Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika chaneli ya kwetu SHEIKH AL HABIBY YAHYA from Dar es Salaam, Tanzania. Wendani, hatimaye leo tumefika kwenye kulizungumzia hili, walilahi alhamdu wal minna, nami niweze kutoa ahadi kwamba tutazungumza kwa kina, ili mradi kuhakikisha kila mtu anapata kunielewa kwa nafasi yake. Funguo za kufungua mlango wa kiroho, funguo za kiroho, funguo za kufungua mlango wa kiroho au funguo za mafanikio, yote sawa, kwa sababu mimi naitakidi ama nina itikadi ya kwamba yule mwenye kufanikiwa ni yule ambaye amefungua mlango wake wa kiroho akapata kuishi kupitia mlango huo. Ndugu zangu, nitazungumza mafanikio kwa uelewa wa leo. Nikisema mafanikio, watu wanajua kula vizuri, kulala vizuri, kusafiri vizuri, kuvaa vizuri, wala hawajakosea. Nayo ni moja ya mafanikio. Mafanikio katika dunia, kupata matibabu kwa uhakika, mtu kuto kuishi katika zikiziki, naam, ni mafanikio. Je, mafanikio yanakujaje hivi hivi? Ndugu zangu, hayaji mafanikio pale ambapo mtu atakuwa hajafungua rohani wake au hajaweka sawa. Wallahi billahi alaikum, nazungumza ukweli kabisa, hayawezi ukapata mafanikio makubwa tunayoyajua sisi ya kidunia kama tu itakuwa awapo active, awapo online rohani wako. Ndio maana nikakalili maneno ya vijana, hakikisheni mnaweka sawa falme zenu, alafu ndo mtafute ukubwa, basi mtaupata. Ikiwa mwatafuta ukubwa, mwatafuta kutambulika, mwatafuta kupaa kabla ruhani hawajawekwa sawa, wallahi mtakuwa mnacheza ama mwajichezea sheli nyinyi wenyewe. Hasa miongoni mwa funguo za kufungua milango ya kiroho, ndugu zanguni, pana kitu kinaitwa kalamu, yani maneno. Ukikalili maneno wewe kama utaita urad au utaita nyiladi, wallahi is up to you, fa alaik, wallahi vyovyote vile utakavyoita. Ukiita mfumo, pana maneno ukiyakalili, wengine wanaita chatting, yani wewe utakavyoweza kuyaita. Ukiyakalili maneno haya yataweza kukufungulia milango ya kiroho. Wengine wanaua wanasema yale majina ya barahati. Hasa pia pana mfano wa yale yasiokuwa yale ambayo utakuwa na uwezo wa kufungua milango ya kiroho. Lakini sitosema maneno mageni. Ikiwa wataka kuwa mgeni, subhanallah, wataka kuwa mfalme ama kufungua falme zako, lazima ukalili maneno haya, maneno ya Kiswahili ama mfano wa haya ukayatunga mwenyewe ukatamka mfano haya. Hivi kwa mfano tu ukasema, hakika mimi ni mfalme, daima sishindwi, mimi ni wa juu. Kitamka tu haya mara kadha wa kadha, wallah, hakika mimi ni mfalme, siwezi kushindwa, daima mimi ni wa juu. Jiite Alhabibi ni mfalme, daima Alhabibi ni wa juu na hawezi kushindwa. Tamka huu uraji, wallahi billahi alaik, ukikalili ndani ya wiki moja tu utajiona ukishinda mambo makubwa, kufuli zilizofungwa zikafunguka zenyewe pasi na hata kuzigusa, biizni al-Maula subhanahu wa ta'ala. Kwa akwali hii, kwa sababu kila unachokiona hapa duniani kilitengezwa kwa akwali, kwa maneno. Kun fayakun, Mungu alisema kuwa na hikawa. Tunaposema Mungu aliumba hii dunia, si kwamba alikuwa amekaa na mawe na matofali anajenga dunia, hapana. Hakuwa na drops kwamba yupo laboratory yuwatengeza bahari, hapana. Kila kitu kimeumbwa kwa maneno na akwali, na ndio maana kila kitu kikubwa chenye ukuu utakipata kwenye vitabu. Utakipata kwenye vitabu. Huwezi kukuta kimewekwa tu azalani, kimo, lakini katika njia ya maandishi. Na maandishi, kila kinachoandikwa kimetoka katika asili ya kutamkwa, asili ya maneno. Na ndio maana sasa tunasema ukitamka ukajitamkia ukuu, tunasema hizi ni chatting.
Zinapokuwa zinajirudia kwenye mdomo wako, basi zinakwenda kujitengeneza katika asili ya maisha yako. Ndo hapo miongoni mwa watu wa nyota wakatuambia useme kwamba mimi ni mtu, mimi ni sumaku ya kuvutia pesa na pesa huja kwangu kiurahisi. Mimi ni sumaku ya kuvutia pesa na pesa huja kwangu kiurahisi. Wallahi billahi, tena hili kwa hili la pesa mimi wala sisimuliwi. Mimi nimeona, nimepata majibu makubwa sana sana sana. Mimi ni sumaku ya kuvuta pesa na pesa huja kwangu kwa urahisi. Pesa unifata. Nimejaribu kumanifest hichi kitu mara kwa mara, kukisema kinakuja kutokea katika yani uhalisia. Katika uhalisia inakuja kutokezea katika uhalisia kwa kutamka hivi tu. Mimi ni sumaku ya kuvutia pesa na pesa huja kwangu kiurahisi. Imekuja kutokea na nikaiona. Wai wewe ushindwe? Naamini huwezi kushindwa. Kwa hiyo hizi zimeitwa chatting kwa sababu utakapokalili haya maneno, hebu angalia hawa watu. Mimi nawatolea mfano wa Walokole, wa Kristo katika madhhabi ya walokole husema Mwenyezi Mungu awaongoze katika njia sawa. Husema haleluya, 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 amin, haleluya, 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 haleluya. Hivi tu kusema hivi inatengeneza kitu katika maisha yao. Wallahi billah, yatengeneza kitu katika maisha yao. Kusema hivi tu. Nilikuwa nikilidadavua hili neno leo, nimekaa lina maana gani? Kwani imekuwa haleluya? Nikapata kwamba ni kodi kubwa sana miongoni mwa, na tena ni kodi za viumbe. Wallahi billah alaik. Kwamba je, hii haleluya inatokana na lugha ipi? Kwa nini imekuwa hivi? Nikasema oh, ndo maana pana vitu vinatokea kwao. Ndio maana kuna mambo yanatokea, mambo ya magic. Kuna vitu vinatokea. Kwa hiyo pana hizi masala wallah ni ndogo, hazihitaji uwe na pesa kwenda kwa mtabibu wala uwe na mamilioni. Utakapokuwa tu msafi, nyota yako iko safi, ruhani wako uko safi, ukimanifest tu kusema tu mimi ni mtu mkubwa, mimi ni mtu mkubwa. Sasa nafungua, sasa najifungua, najifungua, najifungua kila uchawi, najifungua kila, inatokea kwako. Sasa nakwenda kujipandisha na kuwa ni mtu mkubwa, nakwenda kuwa maarufu, nakwenda kuwa maarufu. Wapanda wa kuwa maarufu. Hasa hizi pia maisha au kufanikiwa hakujatengenezwa kwa ajili ya watu wabishi na watu ambao waamini. Hakuna. Yaani kufanikiwa hakujatengenezwa kwa sababu ya watu wabishi. Mimi juzi nilikuwa nafanya utafiti miongoni mwa dawa za macho, masikio na pua. Nilikuwa nafanya utafiti mkubwa sana. Mwaka jana mwezi wa 12 Disemba, yani mpaka inaingia ile new year, mimi nilikuwa niko Nairobi. Nilikaa kama wiki 3 wiki 4 hivi. Mwezi kama mwezi nimekaa Nairobi. Nilisumbuliwa sana na sikio. Sikio lilikuwa likinisumbua na hata sababu zinasababisha nirudi Tanzania kwa sababu ya kuumwa ugonjwa wa sikio. Lakini nilijaribu kutembea hospitali mbalimbali Nairobi, nikaona sipati ufumbuzi. Tanzania pia nimetembea. Lakini pia nilipojaribu kuuliza hata kwa walimu wakasema huu ni mtihani watihaniwa, lakini pia ni faida moja kubwa sana kwako. Lakini nilikaa nikatafiti dawa ya sikio. Nilitumia dawa za kienyeji zote unazojua wewe na sikupona, zote unazojua wewe. Lakini nikakaa nikatafiti dawa ya sikio, nimekaa nimetafiti, imekwenda kuniponya mimi, haikumponya mwingine. Wa kwanza kuniponya ni mimi kwanza, imeniponya mpaka wallahi, mpaka nikashangaa nikasema kumbe kuna mitihani mingine inakuja katika maisha. Lakini leo mimi naweza napozungumza hivi, kesho na hizi dawa nitazituma Uingereza, nitatengeneza pesa nyingi, nitatengeneza pesa nyingi sana. Na sio nitatengeneza, yani zishaingizwa. Je, nisingeumwa ningetengeza? La la la, kumbe la taknatu, la taknatu min rahmatullah. Tusikate tamaa na rehma za Mungu kwa kila ambalo laja la kuwa la maana yake. Asema usikate tamaa ukasema mie Mungu anilipi, ukasema au mie Mungu anisikizi. Pengine Mungu akikusikiza akakupa saizi, utakosa lilokuwa kubwa zaidi baadaye. Yawezekana kabisa. Kwa hiyo la msingi kuwa na subira. Na Mungu anasema kwa wale ambao wanasoma vitabu, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri waswala, shikamaneni na kusubiri, lakini pia na kuendelea kusali na shikamana na amri za Mungu Lakini pia kuwa na subira, ama shikamana na kazi alafu kuwa na subira. Inna Allaha ma'as sabirin, Mungu yuko na wale ambao wanafanya subira pamoja na wale wenye kufanya subira. Kwa hiyo mimi nilifanya subira mpaka nikatoa machozi, nilikuwa naumwa siku zote na sipati dawa, tumia madawa mengi, lakini nilikaa nikafanya utafiti mmoja mkubwa sana, nikaona nimefanya mara moja tu nimepata dawa kubwa kwa kuifanyia utafiti mwenyewe, nimekwenda kupona. Nimewapa watu Tanzania si chini ya watu 30 40, inawaponyesha kwa tone moja tu, inakwenda kuwaponyesha. Nikaona oh, kumbe hasa pia mimi naomba sasa kama malazi napewa alafu napata faida kama hivi, basi aje tu, alhamdulillah. Kwa hiyo subra, sikuwahi kusema nimerogwa, sikuwahi kumzingizia mtu, nilitumia uwezo wangu kwa binadamu, gharama zangu kutafuta matibabu ikashindikana, nikasema wallahu aalam, namwachia Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila kitu ni muweza. Kwa hiyo ndugu zanguni, la mwanzo kabisa tujitahidi kuishi katika mifumo ya kiroho. Tuishi katika mifumo ya kiroho, tusiwe ni watu ambao waabudia vilingi. Leo upo kwa Maalim Hassan, kesho upo kwa Maalim Yahya, kesho upo kwa Maalim Hassan, kesho upo kwa Maalim Hussein. Ndugu zanguni, hayo si maisha ya kiumbe na si maisha ya sawa. Ana mutahadith Al-Habibi Yahya At-Tanzani, wa jazakumullahu khaira min alladhina yastami'una alqawla fayaktabuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.